Walipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la AIC Isinet, kaunti ya Kajiado, viongozi wa upinzani wakiongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka, kinara wa DAP Kenya Eugene Wamalwa na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni walikuwa na malalamishi kadha kwa serikali ya Kenya Kwanza. Kwanza ikiwa ni mauaji na utekaji nyara unaoendelea nchini, ambapo walilaumu kampuni ya mawasiliano ya Safaricom kwa kusaidia polisi kuwafuatilia vijana na baadaye kutekwa nyara.
Vijana wengi wameandamwa tangu mwaka jana, wamekuwa wanatafuta nambari zao, na hii tumeambia Safaricom, you are complicit in these abductions, sababu polisi wanatumia simu kutrace hawa vijana. Vijana wanatekwa nyara, wanateswa, wengi wamepatikana wameuawa.
Wanafuatiliwa kwa mitandao, ukituma message, ukifanya nini, therefore we are going to have to discuss this matter. Hatutakubali nchi iende mbaya.
Viongozi hao wakitaja kuwa Rais William Ruto mwenyewe anafahamu wanaotekeleza utekaji nyara nchini na hatua yafaa kuchukuliwa ili visa hivyo kukomeshwa.
Ile kitu ambaye hatukuwa tunajua ni ati yeye anaweza ruhusu vijana ya watu akiwa mzazi wauliwe ovyo ovyo vile tumeona na vile tunajua saa hii na vile tumesikia kutoka kwa waziri ambaye mtoto wake pia alikuwa akuwa abducted, ni ya kwamba Ruto mwenyewe anajua hii maneno ya abduction. Abduction ni akina nani wanafanya.
Wakilalamikia sera mbaya za serikali ya Kenya Kwanza ambazo zimezorotesha sekta ya afya na ile ya elimu na kumnyoshea kidole cha lawama Rais William Ruto, wakibaini kuwa licha ya kubandua aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua, uchumi bado unazidi kuzorota.
Leo tukiwa Mount Zion hapa nawaeleza sera mbaya, maisha mbaya. Ile sera kwa ile sekta ya elimu inawaumiza ni sera mbaya imeletwa na Ruto. Ile sera inafanya ushuru umepanda, mmefinyika, ni sera mbaya imeletwa na Ruto. Ile sera ya SHA na SHI imefanya mnaumia, ni sera mbaya imeletwa na hii serikali.
Kalonzo akitaja kuwa rais amesema uongo mara 5,000 tangu achukue usukani wa kuliongoza taifa hili na kurejelea matamshi yake aliposhinda uchaguzi kuwa ataiweka Biblia chini baada ya kula kiapo, akisema mmoja hawezi danganya kama bado ana Biblia.
Inasemekana rafiki yangu ametoa uongo, aina ya uongo ya zaidi ya 5,000 tangu achukue usukani. Huwezi kusema nikiweka Biblia chini. Well, what was it Joshua was told by Moses? Let this book of the law, let it not depart from your hands. Ya Ruto aliweka chini. What do you expect? Because anajua hawezi kuzungumza uongo ikiwa anabeba hiyo Biblia.
Isaac Musyoka, Undugu TV.